Rayvanny ana reward ambayo Harmonize hiyo hana. Sifa ya msanii mkubwa ni reward, maana yake ana tuzo ya BET, Harmonize hana. Second, Rayvanny ana collaboration kubwa amefanya na Maluma ambayo Harmonize hana. Unaelewa vizuri? Lakini ukija Rayvanny ana namba nyingi sana digital platform, Harmonize hana hizo namba. Umeona bana? Lakini pia Rayvanny ni mtu ambaye akiwa kwenye mataifa ya watu ana mwitikio mkubwa sana kuliko Harmonize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na semaji kama mnavyomuona mbele yako, mwamba muda mwingi anaishi Marekani na ameishi Marekani takriban miaka 4 na kwa sasa amerudi Tanzania. Nimeona nipige naye story bwana. Kumekuwa na maneno mengi sana au maoni ni mengi kwamba kati ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy pamoja na mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy, yupi ambaye ni mwamba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Yupi ambaye anaweza akasimama kifua mbele kwamba mimi ni zaidi ya wewe bwana, au sio? Kati ya Rayvanny na Harmonize. Kwa hiyo mwamba anakwenda kutoa maoni yake hapa, lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Oi, kama kawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Mungu ni mwema, Mungu ni fundi. Always tunapumua kabisa my brother. Yeah man.
E bwana, kumekuwa kuna maoni mengi kweli kweli, maoni mengi sana kuhusu Rayvanny na Harmonize kwamba yupi ambaye ni mwamba kwa mwenzake, yupi ambaye anaweza katoka kasimama kifua mbele kwamba mimi nakunyoosha, mimi nakukimbiza wewe. Karibu.
Actually kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja ana namna yake ambavyo watu wanamchukulia kutokana na sehemu ambapo yupo yeye. Lakini tukimzungumzia Rayvanny Vanny Boy, umeona bana, tukimzungumzia Rayvanny Vanny Boy alafu ukaja ukamcompare na Harmonize. Rayvanny atamzidi Harmonize kwa fact zifuatazo. Namba moja, Rayvanny ana namba nyingi sana kuliko Harmonize, na kwenye namba kwanza, umeona namba za Rayvanny nyingi sana kuliko Harmonize. That the first thing. Lakini second, when ukija kwenye swala international, Rayvanny ana nafasi kubwa sana kuliko Harmonize. Ukiangalia hata Rayvanny akiwa mataifa ya watu, as I told you, mimi nimekaa Marekani for almost like in 4 years. Ukipita maeneo unakuta mangoma ya Rayvanny yana penetrate kule. Rayvanny akiwa pia kwenye mataifa ya watu, akifika pale unaona kabisa venye ambavyo taaluki za watu, venye ambavyo watu wanavyomchukulia Rayvanny, venye ambavyo watu wanavyomshobokea Rayvanny ni tofauti na Harmonize. Umenielewa vizuri? Lakini kitu kingine, Rayvanny ana reward, ana tuzo BET ambayo Harmonize hana. Unaelewa vizuri? So Rayvanny anamzidi Harmonize parefu sana. Harmonize anazidiwa na Rayvanny parefu. Umeelewa vizuri? So lakini wabongo kwa sababu tuna utimu, kuna team Rayvanny, kuna team Konde Gangs, kuna team WCB na nini. Kwa hiyo kila mmoja ataamini kwenye mwanamuziki wake. Lakini kwa sisi ambao hatuna matimu, kwa sisi ambao tunaongea facts, tunaongea ukweli, ukija kiuhalisia utagundua Rayvanny yuko mbali sana ukimcompare na Harmonize. Unaelewa vizuri? Yeah, so kwa sababu hawa wasanii kwa namna ambavyo walivyotengenezwa hawa deserve kuendelea kuwepo kushindana Bongo. Hapana. Sisi tunataka wavuke sasa. Sio yule msanii ambaye amefanikiwa kupenetrate nje ya Bongo, sisi ndio tunasema huyo ni mkubwa sasa. Yaani ukubwa utengenezi Bongo, hapana. Ukubwa unautengeneza nje ya Tanzania. Kwa hiyo wewe ukisha penetrate nje ya Tanzania, mataifa watu wakawa proud na wewe, ukifika mataifa watu wanapagawa na wewe, wewe ni mkubwa. Tunaangalia pia namba au vile bana. Yeah, lakini pia hata ukiangalia kwenye videos, ukiangalia investment ya Rayvanny na Harmonize, still utaona Rayvanny anafanya investment kubwa sana kuanzia kwenye video, dressing, appearance, unaelewa vizuri? Kuanzia kwenye dressing code, personal appearance, investment za video, project zake kama audio. Rayvanny ana invest hela nyingi sana ukiangalia video. Na kama unataka kuamini brother, kama Rayvanny ana invest hela nyingi sana, subiri itoke video ya Nesa Nesa.
Nesa Nesa. Nesa Nesa ni gari mbili za Chino. Baba, ngoja video ya Nesa Nesa itoke ndio utakuja kuamini fact zangu. So Rayvanny ana invest sana, ana invest sana kwenye kazi zake.
Kwa hiyo tutaona kwenye Nesa Nesa.
Baba, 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 ikitoka video ya Nesa Nesa, ni wasanii ambao mnatarajia kuachia video zenu baada ya Ramadhani, na watahadharisha, na watahadharisha
Okay, nani sasa?
wasanii, msanii yote ambaye anatarajia kuachia video baada ya Ramadhani, kuna video inakuja inaitwa Nesa Nesa. Zifungieni hizo video zenu baba, hizo video zenu za milioni 2, milioni 3, milioni 4, zifungieni ndani hizo video zenu. Na naongea na wasanii ambao mnatarajia kuachia video baada ya Ramadhani, na watahadharisha wasanii ambao mnatarajia kuachia video zenu baada ya Ramadhani, please zifungieni ndani. Kuna chuma inakuja Nesa Nesa. Hizo video zenu za milioni 2, milioni 3 mnaongea, kazificheni ndani. Baba Levo, Baba Levo, nasikia unataka kuachia video yako sio milioni 3, milioni 2. Baba kaifungie ndani.
Kwani ana mpango wa kuachia video yake?
Kuna mtu kaniambia Baba Levo anataka kuachia si video yake ya sio Marekani sio nini nini nini, nyimbo yake inaitwaje ile?
First time for America.
Baba Levo, nasikia unataka kuachia video yako ya First Time for America. Kuna mtu kaniambia sio ni ukweli, ifungie ndani. Kuna mashine inakuja inaitwa Nesa Nesa. Msanii yoyote anayetaka kuachia video yake ifungie ndani. Usipoteze muda wako. Mchizi kati ya nyingi sana. Rayvanny anaachia video ambayo toka nchi hii inapata uhuru hakuna msanii yote ambaye ashaachia hiyo video. Blaza, nisikilize ninachokwambia. Video ya Nesa Nesa hakuna msanii yote ambaye ashafanya video kama hiyo ambayo inaokuja. Video ina uwekezaji wa hali ya juu. Baba, unaweza ukapata nyumba Mbezi. Yaani gharama za video unaweza ukapata nyumba Mbezi. Gharama ya video ya Nesa Nesa unaweza ukapata nyumba Mbezi. Nyumba.
Gharama hiyo.
Ah, babu, gharama ya video ya Nesa Nesa unaweza ukapata nyumba Mbezi. Kwa hiyo wasanii, fungieni video zenu. Fungieni hizo video zenu. Mwacheni. Huyu jamaa anaachia video kubwa, video kali na uwekezaji mkali, watu wamepoa, watu wamependeza, kila kitu ni noma. So baba Rayvanny, tunaisubiri video kwa hamu, tunaisubiri kuvimba, tunasubiri kuwaonesha kwamba kila ambacho tunachokizungumza ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo mambo yote tutaona kwenye Nesa Nesa investment, kuanzia mavazi and the way washikaji wanavyocheza nini.
Video ya Nesa Nesa hakuna nguo ya 200,000, 300,000, lakini ngoja sasa, ngoja sasa. Naomba niongee. Hey, unajua sisi ambao tunaishi mataifa ya watu Marekani, umeona bana, mimi ambaye niko Marekani sipendi sana kuwa muongo muongo, umeona bana. So kwa sisi ambao tuna appreciate wasanii wetu wa Bongo ambao wanafanya poa, mimi naamini brother, niamini ninachokuambia. Video ya Nesa Nesa hakuna nguo ya 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Hamna nguo ya mtu amevaa 500,000 wala 600,000. Unanielewa vizuri? Watu wamekula kodi za maana. Sasa unakuta msanii rafiki yangu video mtu amevaa nguo 20,000.
Kwani wapo
Hiyo ni video. Baba, kuna wasanii yani video mwanzo mwisho ukipiga gharama 300,000. Wewe msanii unavaa nguo eti chini outfit chini hadi juu unaleta 2,000, 30,000, 40,000. Video ya Nesa Nesa ni ina gharama kubwa, video ghali. Video ambayo ni international video.
movie.
Yo mwanangu, hilo movie tena so hizi movie za Bongo movie ni international movie. So big time kwa mwanangu Rayvanny. Video ni ya gharama kubwa, watu wamevaa wamepoa. Video ya Nesa Nesa watu wamepoa. Video ghali, video kubwa, video ambayo ina ujazo, usilinganisha na hizi video zingine. Sasa kama kuna hater atatokea, huyo ni hater takataka. Ni mtu ambaye ana roho mbaya, roho ya nguruwe poli, nguo takataka. Lakini all in all,
Turudi hapa kwa Harmonize na Rayvanny.
Rayvanny na Harmonize. Actually natoa fact zangu. Rayvanny yuko mbali kuliko Harmonize. Rayvanny yuko mbali sana kuliko Harmonize kwa sababu zifuatazo. One, nimekwambia ili msanii uwe mkubwa si vitu ambavyo tunaviangalia. Kitu cha kwanza tunaangalia reward. Reward maana yake ni tuzo. Una tuzo? Rayvanny ana tuzo kubwa ya BET, that the first. Lakini second tunaangalia namba kwenye digital platform. Rayvanny ndo ana namba nyingi sana kwenye digital platforms. Au vipi bana? Lakini cha tatu tunaangalia performance, kwamba tunaangalia external performance, yani kuna internal performance na External performance. Sasa sisi huyu msanii tunampima kwa performance ya nje ya nchi, yani akiwa nje ya nchi yao anapokelewa vipi? So tunaangalia performance ya Rayvanny anapokuwa nje ya nchi, anakuwa na mapokezi makubwa sana, watu wanakuwa na taharuki kubwa sana, tofauti na Harmonize. Unaelewa vizuri? Lakini pia tunaangalia collabo. Rayvanny ana collaboration kubwa sana, amefanya collabo na nani, Malume, si ndio? Maluma ambaye ni msanii mkubwa sana Maluma, si ndio? So ukiangalia Harmonize na Ray, ukiangalia collabo ya Rayvanny na yule msanii ambaye alifanya naye ni collabo ambayo ilipenetrate. Lakini cha mwisho tunaangalia hit song ambazo zimepenya hata nje. Rayvanny anatetema imepenetrate, lakini Rayvanny ana Nesa Nesa imepenetrate, imetoboa. Umeona bana? So all in all ukija compare Rayvanny na Harmonize utagundua kwamba Rayvanny amemwacha Harmonize mbali kishenzi. So actually Rayvanny ana package ya kuitwa international artist. Rayvanny ana package ya kuitwa international.
Urudie kipande cha Rayvanny amemwacha Harmonize mbali sana. Sawa. Kwa hiyo Rayvanny amemwacha Harmonize mbali sana.
Rayvanny amemwacha Harmonize mbali sana.
Mashabiki wa Harmonize wanakusikia.
Rayvanny amemwacha Harmonize mbali sana, mbali sana. Rayvanny amemwacha Harmonize mbali sana kwa sababu zifuatazo. Number one, Rayvanny ana reward ambayo Harmonize hiyo hana. Sifa ya msanii mkubwa ni reward, maana yake ana tuzo ya BET, Harmonize hana. Second, Rayvanny ana collaboration kubwa amefanya na Maluma ambayo Harmonize hana. Unaelewa vizuri? Lakini ukija Rayvanny ana namba nyingi sana digital platform, Harmonize hana hizo namba. Umeona bana? Lakini pia Rayvanny ni mtu ambaye akiwa kwenye mataifa ya watu ana mwitikio mkubwa sana kuliko Harmonize. Yaani akiwa na perform nje ya Tanzania anakuwa na mwitikio mkubwa sana kuliko Harmonize. So ukimcompare Rayvanny na Harmonize utagundua Rayvanny amemwacha Harmonize mbali sana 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 sana. So Rayvanny ana all package ya kuitwa international artist. So sisi ambao tuko katika mataifa ya watu tunaona. Lakini cha mwisho ni kwamba Rayvanny nyimbo zake zimepenetrate sana nje. Ukija kwenye Tetema, ukija kwenye hii Benga ameachia Nesa Nesa, bonge moja la hiti, umeona bana. So all in all, lakini cha mwisho ni investment ya nyimbo zake. Rayvanny investment yake ni kubwa sana kuliko Harmonize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.